Ndio,
Mlikutana wapi?
Dar es Salaam.
Lini? Na ikawaje mpaka mkaanza kuzungumza maongezi ya aina hiyo?
Yeye mwenyewe ndo alinitafuta Instagram. DM zote zipo za Instagram, zote zipo. Alinirubuni ya kwamba atalipa ada za chuo nini, hivyo ndo alivyotumia hiyo njia. Najua yeye alichokiweka kwenye waini. Siku ya kwanza kuonana aliweka vitu kwenye waini iliyokunywa.
He, he. Kwa hiyo ukajishtukizia, unajisikiaje?
Kwenye leo moyoni kabisa sijitambui.
Ngoja nimtafute. Pole, nimekuuliza kimwili uko sawa? Hmm?
Mtafuta mwambie kama wanne nitakuposti zote chat mbili.
Sasa kama ndivyo hivyo, kwa nini usiende polisi? Eh?
Mwambie tu anipende.
Au alikwambia usiende polisi nitakupa hela?
Kwanza jana alinitishia,
Eh?
kwanza jana kanitishia vingi.
Amekutisha akakwambiaje?
Siwezi kuongea, lakini mwambie tu nipe
Kwa hiyo akakutisha ndo akakwambia usiende nitakupa hela. Sasa huoni kama unakosa haki zako? Ni mwimbaji wa kwaya gani?
Gospel,
Anaimba gospel nini? Kwaya gani? Au anaimba gospel tu?
naimba gospel,
Akakwambia.
anahitaji mahusiano na mimi.
Lakini sasa jinsia yako unakuwaje mahusiano naye? Uhusiano gani huo? Yaani na wewe ukakubali. Ha,
Halo,
nasema kwa jinsia yako sasa unakuwaje mahusiano naye? Na wewe umekubalije?
Alinirubuni ya kwamba atalipa ada za chuo nini, hivyo ndo alivyotumia hiyo njia.
Kwani wewe haulipiwi ada mle nyumbani?
Ndiyo, alikuwa ananilipia yeye
Unaishi na nani?
mwenyewe tu hostel. Sista yangu yuko kule Shinyanga,
Mama na baba
hawapo
wako wapi?
wote, washafariki.
Da, pole sana.
Sana. Pindi anaondoka saizi yuko nje. Pindi anaondoka alisema atanitumia, ikawa kimya.
Amehama nchi.
Ndio, na ndio maana hiyo namba yake umeona sio ya Tanzania,
Anaishi nchi gani?
hiyo ni Marekani.
Ameenda na nani huko?
Yuko mke wake,
Eh?
kwa mke wake
Mke wake yupo huko.
ndio alifungaga naye ndoa.
Lakini uhisi kama umekosea kufanya vitendo hivyo? Hauoni kwamba umeuharibu utu wako?
Ndio, lakini ndo alinirubuni na
Anakurubuni vipi? Kwani wewe ni mtoto wa darasa la pili?
basi tu ya maisha bana.
Kimwili uko sawa wewe unavyojiona?
Mm.
Kimwili uko sawa unavyojiona?
Mm.
Eh? Unalia? Usilie mdogo wangu, sawa?
Mm.
Mtazamaji wa Mai TV, naomba niwaite walezi wote, naomba niwaite wazazi wote, niwakumbushe wajibu wetu wa kuendelea kuwalinda na kuwatazama vijana wetu haswa wanapofikia steji ya kwenda vyuoni. Hawa vijana wetu, watoto wetu wa kike bado ni wadogo, na hiki kisa kinatukumbusha mengi sisi wazazi kuhakikisha kwamba tuendelee kuwatupia macho vijana wetu. Ameahidiwa mengi, amelipiwa ada, amelipiwa hostel, lakini mara ya mwisho amepata ahadi feki, na jinsi alivyoingia kwenye mtego aliwekewa madawa ya kulevya. Kijana huyu anasoma chuo kimoja almaarufu pale makao makuu ya nchi, katikati ya mikoa yote ya nchi yetu hii. Wacha nimtafute huyu anayeshutumiwa sasa. Huyu mwanaume ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili, ya jina lake linaanziwa na S. So tunaamini mashtaka haya yatafika eneo husika, yatafanyiwa uchunguzi, ehe, na haki itapatikana. Aise, jamaa hapokei. Jamaa kwa sasa inasemekana yuko Marekani, kaondoka juzi tu hapa. Ni msanii wa nyimbo za Injili, tayari ameshamkatili kijana wetu, yeye amekimbilia Marekani na kijana wetu tayari amebaki kisaikolojia kwa kweli hayuko sawa. So nimeshazungumza naye, amezungumza pia na wakili wangu, ehe, tumpeleke maeneo husika ili aende kupata haki yake. Haki yake sio kupata milioni 18 alizoahidiwa. Haki yake ni kwenda polisi kufuata taratibu na sheria za nchi ili apate haki yake, aende kusimama kwenye wanaume wake. Basi haya ndio mambo kwa ushahidi.